Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetumia zaidi ya saa 2 kuzima moto ulioteketeza nyumba ya vyumba vitano katika eneo la Bonanza karibu na soko la Maisha Plus jijini Dodoma. Akizungumza baada ya zoezi la kuzima moto huo, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa zimamoto na uokoaji Julishaeli Mfinanga amesema zoezi la kuzima moto lilianza saa 2 na wamefanikiwa kuzima moto huo majira ya saa 4, ambapo vitu vyote vilivyokuwa ndani ya nyumba hiyo vimeteketea, huku chanzo kikitajwa kuwa ni hitilafu ya umeme.
Ni kweli majira ya saa 2 na dakika 18 tulipokea taarifa ya tukio la moto kwamba maeneo ya Bonanza kuna tukio la moto wa nyumba, na kwa haraka sana tulitoa gari letu la kwanza pale kituoni kuja kukabiliana na moto huo. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio na kufanya assessment ya tukio la moto na kuona nini kinachoungua na ukubwa wake, tuliona kwamba gari moja halitatosha kukabiliana na moto huo. Tukafanya mawasiliano kuomba nguvu kwa gari letu lingine ambalo linahudumia kule airport, uwanja wa ndege. Tukawasiliana nao kwa haraka sana, nao wakatoa gari kule kwa ajili ya kuja hapa eneo la Bonanza liko tukio la moto kwa ajili ya kuongezea nguvu. Kwa hiyo tukawa tuna jumla ya magari mawili. Tumefanikiwa kupambana na moto vizuri, na tumefanikiwa kuokoa, kwa sababu kilichokuwa kinaungua ni nyumba ya kuishi yenye vyumba vitano pamoja na sebule. Kwa bahati mbaya hiyo nyumba imeteketea kutokana na miundombinu ilivyokuwepo ya nyumba, lakini na fremu zilizokuwepo kwa mbele yake ambao ni fremu tatu za biashara, hizo zilifanikiwa kuokolewa, fremu hizo zote tatu pamoja na vitu vilivyokuwemo ndani. Yaani kwa maana kwamba ule moto ulikuwa unatambaa zaidi kwenye juu, ulikuwa juu na hata shuhuda wa kwanza kuona moto mpaka akapiga simu kwenye kituo cha zimamoto na uokoaji aliuona moto ukiwa darini. Kwa hiyo mtaona kwamba hata kuungua kwa hiyo nyumba ya vyumba vitano imetokana na sehemu moto ulikoanzia, lakini pia na miundombinu. Kama mnavyofahamu hizi nyumba zetu, moto ukianzia sehemu kama ya juu kwenye dari kule kule ndio kunakokuwa na mbao nyingi na nyingi zimekauka. Ndani ya muda mfupi tu moto unakuwa umeshakuwa mkubwa sana. Yaani utaona kwamba ile nyumba imeunganishwa na fremu, ndio moto uliweza kuhama kutoka kwenye nyumba kubwa ya kuishi ukahamia kwenye fremu. Na mkiangalia hata muda tuliotumia kutoka kituoni fire station mpaka kufika hapa ni almost dakika 6, kwa sababu tukio la moto limeripotiwa pale kwetu saa 2 na dakika 18, lakini saa 2 na dakika 24 tukawa tayari tumeshafika kwenye eneo la tukio. Kwa mtagundua kwamba inawezekana hata aliyegundua moto, yani wa kwanza kuona moto, alichelewa kuona moto. Kwa sababu alichelewa kuona moto, ina maana moto uliwaka kwa muda mrefu bila kuonekana. Lakini tunashukuru tumeweza kuokoa hicho ambacho kimeokolewa. Lakini pia kwenye nyumba hiyo nje yalipaki magari matatu. Kwa bahati nzuri magari yote yameokolewa, kasoro gari moja tu ndio kioo chake cha mbele kimepata hitilafu ya kuvunjika. Inawezekana kilizidiwa na ile miale ya moto, kioo cha mbele na cha nyuma kimevunjika, lakini otherwise magari mengine yote mawili yote yako salama kabisa. Pamoja na hilo la tatu ni uharibifu ambao sio wa kutisha kiasi kwamba hatuwezi kuutemu kwamba ni uharibifu mkubwa wa kusema kwamba lime na lenyewe limeungua. Hapana. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi, tuwe na mazoea ya kukagua miundombinu yetu ya umeme, hasa kwa hizi nyumba ambazo zina wiring ya muda mrefu, kwa sababu kama mtagundua, kama nilivyoelezea hapo awali kwamba moto umeanza kuonekana darini. Kwa hiyo it is very likely kwamba ule moto ulianzia darini, lakini lazima ulikuwa na sababu, ulikuwa na chanzo. Sasa kama moto ukianzia darini, mara nyingi una cha kujiuliza sana sana kwamba ni nini kilichosababisha. Obviously inakuwa ni hitilafu ya umeme. Hitilafu gani ya umeme? Kwenye hitilafu za umeme kunakuwa na loose connection, kunakuwa na overloaded, kunakuwa na step up and down, yani ule umeme unaoongezeka na unaoshuka na kupanda. Lakini ukiangalia kwa nature ya hapa, inasadikika kwamba ilikuwa ni loose connection, kwa sababu kama moto umeanzia darini, Na ukaweza kutembea kwenye jengo lote kwa haraka kwa muda mfupi, maanake ulikuwa unatembea na nyaya za umeme. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa sisi watumiaji wa majengo tuwe na mazoea ya kukagua wiring zetu mara kwa mara. Lakini la pili, hapo hapo kwenye wiring, tuwe na mazoea au tuhakikishe kwamba tunapofanya wiring tunapitisha ndani ya conduit pipe, ndani ya zile bomba za kupitishia nyaya. Wataalamu wa umeme wanafahamu ile inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kama pakitokea hitilafu, madhara yake yanakuwa ni madogo, hayawi makubwa kama tulivyoyaona hapa. Lakini pia leo tunasema moto umeanzia labda pengine darini, lakini bado ungeweza kuanzia hata maeneo mengine. Kwa hiyo tuwe na mazoea ya kuwa makini na vifaa tunavyovitumia hasa vya umeme. Kwa mfano, wakati mwingine tumezoea kubebesha extension au kubebesha switch socket vitu vingi kuliko uwezo wake. Unakuta hapo hapo umechomeka friji, umechomeka pasi, umechomeka system ya mziki. Vile navyo huwa vinapelekea kuleta matukio kama haya ya moto, kwa sababu pale utakuwa ni overloaded. Umeme unaokuja pale umekuwa designed au umeplaniwa kwamba utumike kwenye friji peke yake au kwenye pasi peke yake au kwenye system ya mziki peke yake. Sasa unabebesha vitu vyote hivyo. Kwa hiyo pale kinachotokea pale ni kwamba lile eneo au ile switch socket inazidiwa, matokeo yake inajishoti, inasababisha moto. Lakini pia kwa maeneo mengine kama ya jikoni, tuwe na mazoea ya kukagua majiko yetu hasa tunayotumia. Siku hizi watu wengi ni watumiaji wa majiko ya gesi. Zile pipe za gesi tuwe na mazoea ya kuzikagua kama zina leakage au hazina leakage. Lakini pia kuna watumiaji wa majiko ya umeme, nayo vile vile tunashauriwa kama unatumia jiko la umeme uhakikishe kwamba miundombinu ya umeme inaruhusu kutumia jiko la umeme. Wataalamu wa umeme wanajua kwamba kama ni socket ya kawaida, kama ni wiring ya kawaida ambayo haina mfumo wa kutumia jiko la umeme, huwezi ukatumia jiko la umeme na ukabaki salama, kwa sababu linatumia umeme mwingi, lakini wakati huo huo wiring yako imedesigniwa kutumia vitu vinavyotumia umeme mdogo. Kwa hiyo nao ni hatari nyingine. Lakini pia rai yangu ya mwisho, tunapoona matukio ya moto kama haya, tujitahidi kutoa taarifa kwa haraka sana, kwa wepesi sana, ili huduma stahiki iweze kutolewa kwa wepesi na kwa haraka. Lakini pia tukumbuke matumizi yetu ya namba za dharura ambazo ni 114 kwa mitandao yote ya simu za mkononi. Namba hiyo ni bure, hailipiwi.